Combination of errors. Okay, tunaendelea. Tumesema yani wakati tunapima density lazima kuna vitu tutakuwa tunaviconsider. Tuna mass, tuna volume ambayo volume, tuna height, tuna length na tuna width ya kile kitu. Kwa hiyo sasa kila kitu kimoja hapo ndani yake kuna errors zinapatikana. Kwa hizi error ili tuje tupate yani experiment ya mwisho tunataka tupime density. Kwa ili tuje tupate error in density lazima hizi error za kila moja ya mass, ya height na width na kila kitu yani tuzicombine. Kwa hiyo tunasema ni combination of errors. If we do an experiment involving several measurements, we must know how the errors in all the measurement combine. For example, mass density is obtained by dividing mass by the volume of the substance. If we have errors in the measurement of mass and of the size or dimensions, ndo kama hizo length, width na height, we must know what the error will be in the density of the substance. Sasa hence we should learn how errors combine in various mathematical operations. Kwa sasa ili kujua kwamba density ina errors kiasi gani, lazima tujue jinsi ya kucombine error ya mass, error ya volume, yani tuzicombine. Kwa hiyo inabidi tujue how to combine errors in various mathematical operation. Leo tutajifunza moja tu, errors katika difference or sum, yani errors of a sum or difference. Mfano tuna a certain quantity, tuna add na a certain other quantity. Errors katika hiyo sum or difference ya hicho kitu itakuwa ni ngapi? Kwa tunaanza na hii ya kwanza, sum of error of sum or a difference. Kwa suppose two physical quantities A and B, yani yoyote ile quantities zozote tuna A na B have measured value A plus or minus change in A, B plus or minus change in B. Kama nilivyowaambia, hebu tu consider random error. Random error inaweza ikawa ni kubwa kuliko that value, inaweza ikawa ni ndogo kuliko value. Maybe value yetu ni 10, lakini tunaweza tukapata yani tukapata 10.5 au 9.5. Kwa hiyo tutasema error, yani value yetu sasa itakuwa ni 10 ile actual value plus or minus 0.5, ambapo tukichukua 10 tukiplus tutapata 10.5, tukiminus tunapata 9.5. Kwa jinsi ya kuandika value sasa tutakuwa tunaiandika hivi, yani tunaandika that actual value, exact value plus or minus errors, error yake. Yani tutakuwa tunaandika mfano 10 plus or minus 0.5. Maybe kama ni length itakuwa ni 10 plus or minus 0.5 centimeter au mita. Kwa hiyo hapa nimeonyesha kwa herufi, lakini kwenye namba nayo itakuwa ni hivyo hivyo. Kwa suppose tuna two physical quantities A and B, measured value zake ni A plus change in A, B plus change in B respectively, where change in A and change in B are their absolute error. Nakumbuka absolute error ilikuwa ni nini? Kwa hiyo we wish to find the error in change in Z. Yani tunataka tutafute change in Z ambapo change hii Z yenyewe ni A plus B. Yani ukichukua hii value ya hapa niki plus value ya hapa napata Z. Kwa sasa what is the error of Z? Yani kwa maana nyingine Z na nafahamu kwa Z ni sum ya hii na hii. Kwa hiyo obvious error yake, error ya Z itakuwa ni sawa na sum ya error ya hapa na sum ya error ya hapa. Lakini nitapataje hiyo change in Z? Naandika hivi, Z plus change in Z itakuwa ni sawa sawa na kuchukua, kwa sababu Z ilikuwa ni sawa na A plus B, kwa hiyo Z plus change in Z itakuwa ni sawa sawa na kuchukua hii value of A yote na error yake na value ya B yote pamoja na error yake. Kwa hiyo tutachukua A plus change plus or minus change in A plus B plus or minus change in B. Kuangalia tulichokifanya, nimechukua Z nime plus error yake, kwa ni sasa tuna kuchukua A plus error yake, B plus error yake. Kwa hiyo itakuwa ni mfumo huu hapa. Halafu hapa nimeruka steps, tunaweza tukaiandika pamoja, na usipende katika mtihani ukaruka steps. Angalia hapo. Kwa hiyo tutakuwa na okay, obvious tutakuwa na Z hii symbol ambayo ni hii hapa.
Plus o tutakuwa na z plus or minus z, change in z ambayo tutasema ni sawasawa na kuchukua a. Angalia hapa ninachokifanya, nachukua a plus b nazikusanya pamoja, kwa itakuwa ni a plus plus b. Hii nimezikusanya pamoja, alafu hizo errors pia nazikusanya pamoja. Kwa nachukua hii hapa, acha ni copy tu, nakuja kuiweka hapo, nachukua na hii nakuja kuiweka hapa hapa, acha niweke tu, okay, niweke plus, afu zote nizifungie hizi. Kwa tunaona hapo z plus or minus change in z itakuwa ni sawasawa na nimechukua hizi hizi ambazo sio error ni actual value nimezikusanya pamoja na hizi error nimeziweka pamoja. Unaona? Kwa hiyo sasa, lakini z equals to a plus b. Unaona hii z equals to a plus b. Kwa hapa badala ya kuweka a plus b naweza nikaweka z. Na nikiweka z it means right hand side, yani right hand side na left hand side zipo equal, kwa ni sawa sana kuziondoa. Kwa nikiziondoa nitapata kitu hichi, itakuwa ni plus or minus z equals to hichi kitu, ni hichi cha ndani ni kichwa, itakuwa ni sawasawa na hichi kitu. Kwa kama ni sawasawa na hichi kitu, change in z itakuwa ni sawasawa na change in a, yani plus or minus change in a plus or minus change in b. Kwa okay, itakuwa ni sawasawa na change in a plus or minus change in b. Tumepata hichi kitu, lakini nimeandika ili neno the maximum possible error in z. Tunataka maximum possible error. Maximum possible error kati ya plus or minus change in z, kati ya plus na minus, yani tuna positive change in z na negative change in z. Maximum yake ni change in z, yani positive change in z. Alafu huku maximum pia ni hivyo hivyo, hapa nitakuwa na positive na hapa ni positive na hapa ni positive change in b. Kwa maximum possible error in z ni sawa sana kuchukua error in z ni sawa na error in a plus error in b. Nimesema maximum error ya hiyo kitu, okay, maximum error katika hii z, maximum possible error ya z itakuwa ni sawasawa na kuchukua error katika quantity ya kwanza plus error katika quantity ya pili. Sasa nimeweka ile swali why maximum possible error? Kwa nini tunachukua maximum possible error? Nitahitaji uende ukagoogle, uende ukapitie kwenye vitabu kwa nini tunachukua maximum possible error. Lakini our error katika z sasa tunakuja kuconclude error in z itakuwa ni sawa na kuchukua error in a plus error in b. Sasa hili swali linamaanisha hivi, why maximum possible error? Kwa nini tusichukue change in z equals to change in a halafu hapa tukachukua negative change in b, yani tukachukua change in a minus change in b? Kwa nini tusichukue hivyo? Au kwa nini tusichukue negative change in a minus change in b? Kwa nini? Why tuchukue maximum? Nitahitaji uende ukatafute then unaambie, au kama utakosa kabisa pia unaambie kwamba nimekosa. Okay, hiyo tumeona ni kwa sum. Sasa for the difference pia tutafanya vile vile. Difference tunafahamu z itakuwa ni sawa na a quantity ya kwanza minus quantity ya pili. Halafu tukija tukiongeza errors tutasema ni plus or minus change in z. Kwa hii itakuwa ni value ya z pamoja na error yake. Halafu a plus or minus change in a, yani a pamoja na error yake. Tuna minus, kwa hiyo hapa sisi tuta minus b plus or minus change in b, yani pamoja na error yake. Halafu tukizikusanya tutakuwa na a minus b, zile ambazo ni value, na error tukiziweka pamoja tutakuwa na plus or minus change in a plus or minus change in b. Kama kule a minus b equals to z, kwa a minus b na cancel na z, tunabakia na change in z plus or minus change in z equals to plus or minus change in a plus or minus change in b. Pia kama kule the maximum value of error, of change in z is again change in z equals to change in A plus change in B. Kama kule tulipata expression hii tukaweka hii. Kwa hiyo for the difference na for the okay, for the difference na kwa sum, change in error itakuwa change in z equals to change in A plus change in B, na pia hapa ni change in A, z, change in A plus change in B. Kwa hiyo tunakuja kuconclude, hence the rule moja tunaondoka nayo, when two quantities are added or subtracted, the absolute error in the final result is the sum of the absolute error in the individual quantity. Hii ina maana gani? Tukichukua quantity mbili tukazi add au tukazi subtract, total au final result ya error ni sawasawa na kuchukua sum of the first quantity error, sum of the error katika first quantity na sum ya error katika second quantity. Kwa hiyo ni kuchukua tu zile error, mfano kama pa change in A ukaiadd tu na change in B. Kwa hiyo katika difference na katika sum zote itakuwa ni kitu hicho hicho. I think hapa utakuwa unaelewa. Kwa hiyo unaondoka nayo tu hiyo. Nikipewa difference ya vitu viwili, sum nini error yake itakuwa ni kuchukua error ya kwanza ukiplus error ya pili. Nikipewa sum ya vitu viwili pia error yake itakuwa ni sawa na kuchukua error ya kwanza niki add na error ya pili. Hapa kuna swali sijataka kulifanya kwa sababu ni kujumlisha na kutoa. Nimeliacha kama swali, sio mfano. Mlijaribu in case ukishindwa, kipindi cha kesho tutaanza na hili swali kulifanya, halafu tutaendelea na mengine kwa kesho. Swali linasema the temperatures of two bodies measured by a thermometer are, tuna T1 kama kule mfano tungekuwa na A 20 plus or minus 0.5. Unafahamu tukishaikiwa hivi, hii hapa 20 ndo actual value plus or minus 0.5, this is the error, and T2 equals to 50 plus or minus 0.5. Kwa tukiwekewa 50, hii 50 itakuwa ndo actual value, 0.5 itakuwa ndo error. Kwa hiyo sasa anasema calculate the temperature difference T1 minus T2, temperature difference. Lakini bear in mind nilikwambia absolute error ni sawa sana kuchukua difference between the two, na difference between the two nikakwambia unachukua ile kubwa na minus ndogo, haijalishi yani ni T1, haijalishi ni T2. Ukiangalia T2 hapa ni 50, T1 ni 20. Kwa hiyo temperature difference lazima utachukua T2 minus T1. Yani chukua kubwa toa ndogo. Yani hakuna formula maalum ya kwamba lazima uchukue kile cha kwanza minus cha pili. Yani ni kuchukua kubwa toa ndogo. Kwa hiyo utachukua T2 toa T1 kwa sababu T2 ni kubwa kuliko T1. Kwa hiyo tutakuwa na temperature difference and error of the difference of two temperature. Kwa utafuta temperature difference cha kwanza, then utafute error of the difference of the two temperature. I think swali litakuwa limeeleweka, lipo wazi. In case ukishindwa unaweza ukaomba mwongozo kwa wenzako, au kesho inshallah tukija kwenye kipindi kingine tutalifanya. And then thank you.
Eh.
Kama kuna swali lolote.